Katibu Mkuu Baptist Convention of Tanzania Pastor Michael Peter Nonya na Mheshimiwa Katibu wa Kanda ya Pwani ndugu Daniel Mchomvu na ndugu yetu kiongozi wa kanisa la Baptist wa Kikombo Richard Surumbu, Mheshimiwa waandishi wa habari na Mheshimiwa Tanzania wote mnaotusikiliza, siku ya leo ni siku ya mwisho wa mwaka na tumeita conference hii kwa lengo la kuweza kuzungumza na Watanzania, lakini msemaji mkuu wa conference hii ni katibu mkuu wa Baptist Tanzania, ndiye ambaye atazungumzia masuala ya kanisa, masuala ya serikali na yale mengine ambayo yanaweza kujitokeza. Waandishi wa habari, kama mtakuwa na maswali ya kuuliza, anaweza kuyajibu. Mimi ninayezungumza ni mchungaji ambaye ni kiongozi wa jimbo la Dodoma, Anthony Simon Mlyashimba mwenyeji. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi zaidi ya kusema, nimkaribishe katibu wetu wa kanda ya Pwani ndugu Mchomvu aweze, kama ana machache ya kusema aweze kusema, na mkaribishe katibu mkuu ili aweze kuzungumza na Watanzania na zungumze na kanisa. Karibu sana katibu wa kanda, kwa kama unayo machache unaweza ukasema, na kisha utatukaribishia katibu mkuu kwa ajili ya kusema na kanisa na Watanzania kwa ujumla. Karibu sana.
Nashukuru sana. Haleluya.
Amen.
Mheshimiwa Katibu Mkuu Reverend Michael Peter Nonya, Baba Mchungaji Mlyashimba mwenyeji, Mchungaji Surumbu, kiongozi wa makanisa huko Kikombo, pamoja na waandishi wa habari mlioko mahali hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kipekee kutufikisha mwisho wa mwaka. Na hivyo kama katibu wa kanda na kama ambavyo nilitambulishwa, ninaitwa Mwalimu Daniel Mchomvu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha wote kuweza kufika mahali hapa, lakini kwa ufupi sana niweze kusema mambo mawili kama salamu zetu za kanda ya Pwani kwa makanisa yetu na kwa Wakristo wetu katika kanda ya Pwani. Niwajulishe jambo la kwanza kwamba tuna mkutano wa kanda ya Pwani ambao ni mkutano wa uchaguzi utafanyika mwezi wa 3 tarehe 15 Dar es Salaam. Kwa hiyo niombe makanisa na wachungaji waendelee kuhimiza na kukumbuka ili wachungaji wetu wa makanisa yote na wajumbe wa mkutano huo waweze kuhudhuria. La pili, ni ukumbushe na kusisitiza sana kwamba tuna ibada maalum ya kusimika viongozi wetu wa kitaifa. Kama ambavyo imekuwa desturi yetu, kila baada ya uchaguzi tunafanya tendo hili la muhimu, basi wote tujielekeze katika jukumu hili, na ibada ile maalum inafanyika tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019 kule Mbeya. Kwa hiyo niombe makanisa yote tuweze kuhimizana kuweza kutimiza jukumu hili na majukumu ambayo tumepangiana kwa ubora na usahihi. Na kwa kuwa sikupewa kuzungumza mengi, basi kwa fursa hii ya kipekee niweze kukaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu uweze kuzungumza na waandishi wa habari pamoja na Wakristo na Watanzania kwa ujumla. Karibu.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu sana kama kanisa la Baptist Tanzania, lakini pia kama wananchi wa taifa hili, kwa kuwa muda mfupi ujao wa Tanzania pamoja na watu wote ulimwenguni tunaingia kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Sisi tumeona kama kanisa tukutane hapa kutoa salamu za mwaka mpya kwa niaba ya Wabaptisti wenzetu wote katika nchi hii ya Tanzania. Na tunapoingia kuona mwaka mwingine, kuna mambo kadhaa ambayo tumeyapitia katika mwaka 2018. Nchi yetu imepita changamoto nyingi. Tunakumbuka ni ndani ya mwaka huu wa 2018 taifa letu lilipata msiba mkubwa wa kivuko cha MV Nyerere, lakini pia ajali mbalimbali ambazo tumepoteza ndugu zetu katika mabasi, magari na changamoto nyingi ambazo tumezipitia. Lakini katika hali hiyo yote Neno la Mungu linatukumbusha katika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 ya kwamba hatukuangamia kwa sababu rehema zake Mungu hazikomi, ni mpya kila siku. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, ametutunza, ametulinda, na Watanzania wote tunaingia katika kusherekea mwaka huu mpya. Nitaka kusema mambo machache kwa upande wa kanisa letu, hasa kwa waumini wetu wa Baptisti Tanzania. Kama katibu wa kanda alivyotangaza tukio la kusimikwa kwa viongozi kule Mbeya tarehe 27 mwezi wa kwanza, na tunatumia fursa hii kuwahimiza Wabaptisti wote na waumini kutoka kila kona ya nchi yetu kujihimu kuhudhuria tukio hili muhimu la kuwasimika viongozi wetu wa kitaifa ambao litafanyikia pale Mbeya katika kanisa la Uhai Baptisti. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema kwamba ni mwaka huu pia tumepita changamoto nyingi, ikiwemo chuo chetu cha Mount Meru University pale Arusha kupitia crisis ya masuala ya kiuchumi na hatimaye kufungwa na tume ya vyuo vikuu kwa muda, na tunatarajia kwamba chuo hicho kitafunguliwa mara baada ya kukamilisha yale matakwa ambayo tulipewa na TCU. Kwa hiyo kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Wabaptisti kwa michango yao, ushauri na namna zote ambazo kanisa sasa linaendelea kuchanga kwa ajili ya kukikomboa chuo kile, na sasa hivi tumejikita katika kutafuta fedha kuweza kuwalipa wafanyakazi wetu walioko pale ambao hawana fedha sasa. Lakini pia ni ndani ya mwaka huu kanisa letu limepata tatizo la taasisi yetu moja ya shule ya sekondari kule Kipoke Mbeya Tukuyu kuungua kwa moto, na tulitumia nguvu nyingi sana kuweza kurudisha hali ya taasisi ile tena, na Mungu ametusaidia. Tunawashukuru sana waliochanga fedha zao kwa ajili ya kusaidia taasisi ile ambayo sasa imerejea katika hali ya kawaida na huduma zinaendelea kama kawaida. Tumepoteza pia watumishi mbalimbali katika kanisa letu, wachungaji ambao tulikuwa nao walifanya kazi vizuri, wengine wamefariki ndani ya mwaka huu 2018, na wake zao na watumishi mbalimbali ambao kanisa lilikuwa linawategemea ambao pia hatunao. Tunapoanza mwaka huu na tunapouaga 2018, changamoto ni hizo nyingi ambazo tumeweza kuzitaja, lakini ni waase tu wa Baptisti pamoja na Wakristo wote na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tunapoingia katika kipindi hiki cha mwaka mpya 2019, huu ni ukurasa mpya, ni kitabu kipya kabisa ambacho tunaanza kukifungua jioni ya leo. Masaa machache yajayo watu wote wataanza kusherekea kitabu kipya ambacho hakina uchafu wowote. Tukitunze kitabu hiki, tutunze kurasa zake zote. Ni wiki zingine 52 ambazo Watanzania tutazianza. Tushirikiane na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na vyombo vya dola kuhakikisha kwamba tunaimarisha amani katika nchi yetu, mshikamano na umoja ambao ndio hasa nguzo muhimu na tunzo katika taifa hili. Mungu ametujalia kutupatia vitu hivyo. Wenzetu katika nchi zingine wanalalamika, wanalia, wanatafuta kitu kinachoitwa amani. Tutunze nchi yetu, tutunze amani hii ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo. Kanisa la Wabaptisti wa Tanzania linawatakia Watanzania wote sikukuu njema ya sherehe za mwaka mpya, lakini pia tunawatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya na washerekee kwa amani, na tulinde majumba yetu na kaya zetu na miji yetu, na tuhakikishe usalama wetu na umoja wetu vinadumu. Baada ya kusema maneno haya, tushukuru pia jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kulinda usalama, vyombo vyote vya dola na serikali yetu ya Tanzania kwa mshikamano na ushirikiano. Niombe tu kwamba katika makanisa yetu ya Baptisti popote pale mlipo, kama kuna mikesha, kuna ibada, tutumie fursa hii kuombea viongozi wetu, viongozi wetu wa kanisa, viongozi wetu wa serikali na viongozi katika jamii ambayo wanatuongoza, ili Mungu aweze kulibariki taifa hili, pawe mahali pa amani, wawekezaji waweze kuja kuwekeza katika nchi hii. Tulitangaze taifa letu huko nje vema, watu wajue Tanzania ni mahali salama ambapo watu wote wanaweza kuja hapa na kuwekeza na kuishi. Tusipafanye Tanzania kuwa mahali ambapo hapafai kabisa kuishi, bali pawe mahali pa amani na mahali pa furaha, tukikumbuka kwamba tumemaliza kusherehekea Krismasi, Bwana wetu Yesu Kristo alikuja na Mungu alitupa zawadi hii kubwa muhimu sana ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu aliyekuja kutuokoa sisi pamoja na dhambi zetu, ambayo imekuwa furaha na amani kwa watu wote aliyowalizia. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waumini wenzangu, ninawatakia kila laheri na Mungu wa mbinguni awabariki katika kipindi hiki chote na msimu huu. Na nihimize tu kwamba wazazi tuhakikishe watoto wetu wanaenda shule tunapoanza Januari. Tusifikiri tu sikukuu hii na tukasahau kwamba tuna wajibu mwingine. Watoto wetu waende kusoma, wapate haki zao za elimu. Kila mzazi awajibike katika mwezi huu unaoanza ambao ni ukurasa mpya kutimiza wajibu wake, na serikali nayo itimize wajibu wake, na kila mtu atimize wajibu wake, na kanisa vile vile, na sisi watumishi wa Mungu tutimize wajibu wetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza na Mungu awabariki sana.
Asante Katibu Mkuu. Ni hayo. Kama kuna maswali kutoka kwa waandishi wa habari katika hayo, tunawakaribisheni sana. Tuombe kama kuna maswali matatu, Katibu Mkuu yuko tayari kuyajibu. Basi kwa sababu naona hakuna mkono, inaashiria kwamba hakuna maswali. Tuwashukuru kwa kuja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunawatakia mwaka mpya mwema na tunawakaribisha katika ibada zetu. Asanteni sana.
Asante sana.